Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Technically, unapokuwa na kikosi ambacho kinachukua ubingwa, kunakuwa kuna element ya watu kurelax wakiamini ya kwamba wameshafikia mafanikio. Sisi kila mwaka tutaongeza wachezaji wenye ari na njaa ya mafanikio. Kwa hiyo msimu ujao tutakuwa na wachezaji wengine wapya katika kuongeza nguvu kwenye yale maeneo ambayo tumepungukiwa uimara. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu wanachama, tutakuwa na kikosi bora sana msimu ujao. Lakini pia tutakuwa na maandalizi mazuri kwa maana ya pre-season. Tutafanya pre-season nzuri. Tumepata mialiko kadha wa kadha. Tumepata mialiko ya nje ya nchi katika takriban nchi tatu ambazo zote zinatamani Young Africans iende kufanya pre-season. Moja ni Ulaya, ya pili ni Afrika ya Kusini, ya tatu ni Kenya. Kuna jitihada kubwa za serikali, mzee wetu Mzee Raila Odinga na uwanja wao mpya ambao wameujenga Kisumu, ya kuhitaji Young Africans iende kafungue uwanja huo. Mwaliko huu tumeupata na tunaufanyia kazi, lakini kama mnakumbuka mwaka jana tuliwaalika Kaizer Chiefs na wao pia wamerudisha fadhila, wanahitaji pia Young Africans iende kacheze Afrika ya Kusini katika mashindano ambayo wao wameandaa. Na nchi ya tatu ambayo ya Ulaya, hiyo nitaifanya siri ili baadaye tutakapokuwa tayari kuitangaza, basi timu itakwenda huko kwa ajili ya pre-season. Mwisho kabisa, niwashukuru sana wadhamini wetu kama nilivyowataja. Niwashukuru sana baraza la wadhamini ambao liko hapa. Nimshukuru sana kwa kipekee Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, nashukuru sana kwa kuja kwako. Mheshimiwa Mavunde anaangukia kwenye baraza la wadhamini, lakini nakukaribisha sana. Lakini kwa kipekee pia nitambue uwepo wa mzee wetu mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Steven Mguto, karibu sana kwenye mkutano huu. Mzee Mguto alipitia kwenye ibada kidogo, kwa hiyo kuchelewa kwake kuna sababu genuine kabisa. Lakini washukuru wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuifanya klabu hii kuwa klabu bora kabisa barani Afrika. Na tuendelee kushirikiana na kushikamana, na pale ambapo tutahitaji ushauri wenu muwe tayari kama mlivyokuwa tayari, lakini pia tutakapowahitaji kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu basi mjitoe kwa wingi. Chukua fursa hii sasa kuleta kwenu ripoti ya kamati ya utendaji na hotuba ya rais wa klabu ya Young Africans. Asanteni sana.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.